Kwa mujibu wa chanzo cha taarifa za kuaminika ni kwamba mkongwe wa tasnia ya maigizo nchini Mohamed Fungafunga maarufu kama Mzee Jengua amefariki dunia asubuhi ya leo huko Mkuranga. Marehemu alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya kuparalyze. Hizo ni taarifa ambazo zimetupata hivi asubuhi. Kwa niaba ya media na wafanyakazi wote wa media tunatoa pole kwa familia ya marehemu Mzee Jengua. Lakini kutokana na maneno ambayo ameyasema mwenyekiti wa waigizaji mkoa wa Dar es Salaam, nataka nikuletee kama ambavyo ameweza kuyasema, halafu baadaye tutaona ni kitu gani ambacho kina happen. Amesema hivi: Jengua amefariki leo asubuhi. Kwa taarifa ya awali tunatarajia kumzika kesho saa 4 asubuhi Mburahati. Amefia nyumbani kwa mtoto wake Mkuranga. Sio vyema kusema maradhi ya mwenzetu kwa sababu daktari ndiye anaweza kuthibitisha kifo, ila ameumwa kwa muda kidogo. Nashindwa kusema hapa kifo kimetokana na nini. Hayo ni maneno ambayo amesema mtu mzima Chiki Mchoma ambaye ni mwenyekiti wa waigizaji mkoa wa Dar es Salaam. Bana, kifo cha Jengua kimeweza kuwagusa wengi, wakiwemo watu ambao wanafanya kazi kwenye tasnia tofauti tofauti. Mwanadada Nandy kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare hisia zake za kuguswa na msiba wa Jengua. Ameposti picha ya Jengua kupitia katika ukurasa wake wa Instagram na akaandika rest in peace legend. Baada ya kuwa ameposti hivyo, Evans Wangoda akaja kaweka emoji za kulia. Kim Spark kasema RIP, kaweka emoji za kushukuru. Tanasha Tweet kaweka emoji za kulia. Tanasha Tweet karudi kasema for me, lakini la Cute Tunda akaandika RIP, afu akawa ameweka emoji za kulia, lakini shout out fit kaweka emoji za kushukuru. Usisahau kundondeshea maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, kushare pamoja na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Boom shakalaka.